Majina ya miji, vitongoji na vijiji yana maana za kiasili ambazo zilitokana na matukio ya zamani ya maeneo husika. Kuna eneo moja la pwani ambalo maana ya jina lake la kiasili inaenda kinyume na matukio ya sasa, eneo la Shakahola.
Maana ya Shakahola ni kwamba yale matatizo yenye yako Shakahola yawe yatapata tiba, yapone.
Maana ya Shakahola ni kwamba mashaka kuwe kumetulia.
Badala ya mashaka kumalizika, ndio mwanzo mashaka mapya yanaibuka.
Lakini tumegundua kwamba imekuwa vice versa, badala ya matatizo kuisha yanaongezeka. Niki reflect hii yenye inaendelea saa hii.
Saa hii ndugu yangu, mashaka yanazidi kuongezeka huku Shakahola.
Mashaka ya hivi punde ni kuibuka tena kwa itikadi ya watu kufunga hadi wafe.
Kuna watu ambao watu wengi sana tuliwapata huko Commanding Center ambako ni kwa Mackenzie, watu wanafunga ili kumuona Mungu.
Haya mambo ya Shakahola niliyajua ule wakati wa ile Shakahola 1 imeanza. Kwa sababu baada ya kuleta hiyo shida ya huko, kuna watu waliokuwa wanafukuliwa, halafu kuna wengine walikuwa wamekimbia wako msituni. Sasa ndio maofisa wa usalama walikuwa wanakuja Binzaro, tunapitia Bofu kutafuta watu wengine ambao labda walikimbia ili wasishikwe. Sasa ndio nikaanza kuyajua mambo ya Shakahola, hii itikadi yenye inaendelea.
Kwa mjibu wa simulizi za baadhi ya wakazi wa huku, eneo hili la msitu lina mashaka yasioisha.
Kuna siku moja wakati ndo tunafutafuta hawa watu, kuna siku moja tuliingia kazi tukapata watu watatu huko Commanding Center, nikarudi kwa nyumba nikakaa. Baada ya kama wiki mbili ndo nikapigiwa simu na Msomali mmoja ambaye ni mchungaji ambaye anachunga ng'ombe, kwa sababu mimi kwa kazi yangu nafanya kazi na mzee mmoja anaitwa Mzee Dirie Olo ambaye ndo amekodisha hii Chakama Ranch. Sasa ndo akanipigia simu kwamba Chafua, kuna watoto watatu nimeona mahali wamekaa peke yao. Kamuuliza ni pande gani, akanieleza, kwa sababu huu msitu wote mimi naujua, kwa sababu kila asubuhi lazima nichukue maji nipeleke kwa maboma na chakula, kusupply chakula. Ndo nikaenda, nilipofika ile hayo maeneo nikampigia simu ofisa mmoja huko Commanding Center, akakuja na cruiser mbili. Tukaja tukaingia kwa hiyo pori, tulifanikiwa kupata watu 9 siku hiyo.
Wahusika wengi ni watu wa kuja, wala si wazaliwa wa huku.
Hatukufanikiwa kupata mgiriama yoyote, lakini nakumbuka siku moja tukiwa na maofisa wa usalama tulikuwa katika harakati za kutafuta, na tukaenda tukavamia kambi moja waliokuwa wamekita kambi hapo na wamefanya ni boma yao. Na tulijaribu kufukuzana na wale watu, manake hao ndio walituspoti sisi mara ya kwanza kabla sisi tuwaone, na walipotuona wakaanza kukimbia. Lakini baada ya kuwa wakikimbia, tulijaribu kukimbizana nao, tukapata jamaa mmoja ambaye kwa jina nimemsahau kwa sababu kwa kitambo kidogo, lakini anatoka Tharaka Nithi County. Ndio tukamkamata, tukamfikisha kwa wale maafisa wa usalama na tukamchukua hadi pale commanding center.
Mwanaume mmoja alikuwa ni asilia ya Kihindi, huyo mzee. Tukamhoji kwamba, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kitu ya kushangaza, kwa sababu nilishangaa Muhindi pia anafunga kumuona Mungu. Ndo tukamhoji na huyo maofisa. Akasema mimi nilikuwa niko na mali zangu, nilikuwa na gorofa na magari yote nimeuza, ndo nikamfuata Mackenzie ili kufunga kumuona Yesu.
Uliwahi kujua kama huyo Mhindi alikwenda wapi baadaye, ama ni miongoni mwa wale waliokufa pengine?
Yuko hai, yuko hai. Hata mahali yuko yeye, wale wenzake 9 ambao tuliwaokoa wakaja wakachukuliwa na maofisa wa polisi, yeye pia alikuwa ndani na wakapelekwa huko Malindi. Sasa tukabeba wale watu mpaka tukawaleta hapo Commanding Center, tukaja tukawaweka hapo, tukakaa pale, tukakula chakula ya mchana, tukasubiri malipo. Sikulipwa. Nikajaribu kuongana na yule ofisa mwenye nilikuwa tunawasiliana, akaniambia sawa nitakujibu. Mpaka leo ndugu yangu, shaka la Shakahola limerudi tena.
Wakati tukiendelea na operation, tulikuwa labda tumetarajia kwamba baada ya operation jioni yake kuna katoken labda tutapewa. Lakini baada ya kuona hakuna token yetu tunapewa, ilibidi na sisi tukasema basi watoto wanatutegemea, wake zetu wanatutegemea, shuleni pia tunategemewa. Tukaona tutawacha hii tuingie katika utafutaji mwingine tupate riziki ya kupeleka kule. Halafu hao maafisa wa serikali hii msitu hawajui. Sisi tulipokataa kuingia hao nao wakaacha. Ndio Wale watu tukawabakisha wakati wa Shakahola 1. Ndio wakasafiri wale watu, wameingia katika kijiji cha Binzaro wakakita kambi na wakaanza tena ile itikadi yao mpaka sasa hivi wanaendelea.
Kwa hivyo bado wapo mnaishi nao?
Bado wako msituni hao watu. Maanake hata juzi baada ya kupata hawa watu wanne, wale wengine walitoroka. Na ni bado tuanze ile searching and rescue, najua tutawapata, wengine hatutawapata. Maanake sasa iko kama 8 to 10 days kutoka tuanze kutambua kwamba Binzaro kuna hayo maneno yanaendelea. Na bila shaka walisafiri wakaenda sehemu za mbali. Hata tukianza operation saa hii kuna uwezekano tuwapate ama tuwakose. Sema ukweli, hao watu tulikuwa tukiwapata, wale maafisa wa usalama ndio wanajia pale, hawaturuhusi sisi ambao tumewatafuta, tumechimba mpaka kutoa tuwakaribie. Sasa sijui kama walikuwa wakiwaangalia watapata kuna some parts of the body zinakosekana ama ni vipi. Lakini tulikuwa tukitoa tu tunawaarifu kwamba tumeona dalili ya kwamba hapa kuna mwili. Sasa tukiwaambia hivyo ndio wanakuja, tunasaidiana kidogo tupate ule mwili. Tukitoa ule mwili tunaambiwa nyinyi kaeni kando. Wanabaki wale maafisa wa usalama. Kama ni mwili unachukuliwa, unawekwa kwa gari, unaenda Malindi. Kwa hivyo sijui baada ya kufikishwa Malindi mochari kama mochari attendants waligundua kwamba kuna some parts of the body are missing or not, I never know.
Msitu huu umeficha mashaka mengi ambayo mara yanafichuka.
Kwa sababu wakati huo tuliendelea mpaka hii maneno yakaisha, ndo juzi juzi ndio ikatokea tena hii nyingine. Kumaanisha sasa kwamba ni kama walikimbia kule Shakahola 1 wakakuja huku. Kwa sababu kule ilikuwa hata ni upande wa Shakahola tena ni mbali sana. Kwa sababu kutoka hapa mahali chenye kitendo cha pili kimetendeka na huko ni mbali sana na hapa. Kumaanisha walikimbia huko wakakuja huku.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Mashaka yaliyoletwa na Mackenzie, mshukiwa mkuu wa mauaji ya Shakahola, yaliwaponya wenyeji kupitia bwawa hili la Mackenzie. Mgala muue na haki yake umpe. Mackenzie alichimba bwawa lile, bado liliwasaidia vipi bwawa la maji?
Bwawa walitusaidia wakati wa kiangazi, manake lilijaa maji. Na mimi binafsi kuna ng'ombe wangu walikuwa wanakunywa pale. Kwa hivyo lile bwawa la Mackenzie lilitusaidia kama jamii ya Bofu, Binzaro na hata Shakahola kwa ujumla.
Bado mnachota maji?
Asikuchota kwa sababu ng'ombe wameharibu ile maji, lakini inatumika tu kwa mifugo. Hasa wakati wa kiangazi kama hivi, ng'ombe wakifika pale wanakunywa maji.
Makaburi yangaliko na inaaminika kuna miili chungu nzima ya watu waliokuwa wakiishi huku kabla ya kuzuka kwa mashaka ya Shakahola tu.
Kule ndani bado kuna mili na hata hawa watu bado wako. Hawa ambao wako hai, kwa sababu tulipokuwa tukiwatafuta wale watu tulifanyia operation kama siku 5 hivi kutafuta na kuona watu ambao labda wengine hata walikuwa wameoza wako msituni, ni vichwa vimebaki na mifupa mifupa ya mbavu mbavu, miguu hivi. Haya tunachukua tunaweka kwa zile envelope zenye ziko na DCI. Na wale wengine walitoroka na hatukuweza kuwapata.
Imesemwa kwamba kwa lugha ya wakazi wa huku maana ya Shakahola ni kwamba mashaka yaishe, kusiwe tena na mashaka yoyote. Lakini visa hivi ambavyo vimetokea vimekuja kinyume na hilo, na wakazi wa huku wanaishi na mashaka mengi tu kuhusiana na watu kufunga na kufariki na miili kupatikana. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Lolani Kalu.
Coco FM, ladhayapwani.